Bibie. Kulikoni, mbona umeduaa hivyo?
Karibu.
Asante, vipi hali?
Hali ni ngumu, biashara ni ngumu ndugu yangu, we acha tu. Yaani biashara yenyewe mwendo wa kinyonga, mpaka mtu unakaa unafikiria unatamani dunia ipasuke uingie. Mimi nashindwa kuelewa, sijui wenzetu wanapatia wapi ambapo sisi tunapokosea. Najikuta ninafanya kazi ya kutonga pilipili, faida kikoo. Nimechoka, kigenge hakina mbele hakina nyuma, kila siku afadhali ya jana.
Mamake nawe sana maneno. Lakini yote kwa yote unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki hiki kidogo unachokipata. Maana kuna mwingine.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ni ziada ya habari.
Salama hali.
Alhamdulillah.
Endelea. Hana lolote huyu. Huyu kimechomleta hapa hana zaidi zaidi ya kukopa. Hichi hichi kigenge ambacho mimi nachopiga kelele kutwa kucha, yeye ni mwendo wa kuja kukopa.
Kwa hivyo kama nilivyokuambia mama yake na unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki hiki kidogo unachokipata. Haijambo wewe unaamka asubuhi unajua waelekea wapi. Kuna mwingine akiamka asubuhi hajui aelekee wapi, lakini bado stili shukrani zake anazirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Kuna mwingine anatoka asubuhi kwa miguu atamani kuwa na kibaskeli kama cha mzee Mbembe, lakini stili bado anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni uzima na afya basi. Kwa hivyo na wewe unatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho ulichokuwa nacho. Umepata kidogo ushukuru, umepata kikubwa unatakiwa ushukuru. Kama hivi mzee Sefu kaja hapa akikopa na nini, ndio mambo yanavyokwenda, au vipi?
Basi hebu nitilie nazi mbili, vitunguu viwili na fungu moja ya nyanya.
Hela
kama kawaida.